Tena mtazamaji, tuendelee na Sema na Citizen ambapo tunakwenda moja kwa moja hadi Malindi ambapo idara ya magereza nchini sasa inadai kuwa ipo haja ya kupanuliwa kwa gereza la Malindi ili kupunguza msongamano. Haya yamesemwa na kamishna wa magereza nchini Wycliffe Ogola. Na kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Zomolo Wanje atuarifu zaidi.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika eneo bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo idara ya magereza hapa nchini inasisitiza haja ya kupanuliwa kwa gereza la Malindi ili kuhakikisha kwamba msongamano unakabiliwa katika gereza hili.
I'm here to personally address myself to that reality and I wish to inform you that we have put in place plans, very feasible plans to expand this facility. First of all, considering that the catchment area that it serves, there are so many courts that it serves.
Kulingana na kamishna wa magereza hapa nchini Wycliffe Ogola, hatua ya msongamano imesababishwa na kuongezeka kwa mahakama hapa nchini, huku magereza yakisalia vile yalivyojengwa hapo awali.
It was built sometime in 1974. And by the time it was built, in the number of courts that were around here giving their custodial sentences, I think it was just one. But now we've got 6 courts spread all over the region. Similarly, we transfer our inmates from other prisons to this prison. That's one way of managing the inmates that we take care of.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.